Qur'ani kitabu changu, Qur'ani
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Qur'ani
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ndugu mshiriki katika somo letu la lugha ya Kiarabu, tunakutana kwa mara nyingine katika mfululizo wa somo letu, ikiwa tupo katika somo sehemu ya nne, lakini ndio mwanzo wa somo la tatu. Ukifungua utakuta kichwa cha habari, unapofungua kitabu chako utakuta kichwa cha habari kimeandika ad-darsu thalithu, ad-darsu thalithu, somo la tatu. Katika somo la tatu tunafundishwa kanuni ya uandishi wa majina. Katika lugha ya Kiarabu jina linaweza likawa ni nakira au maarifa. Jina likiwa nakira ni jina ambalo halikuanzwa kwa alifu na lam. Kwa mfano nyumba, ukisema baitun, baitun ukaandika bila alif na lam, baitun, hili neno linaitwa ni neno nakira. Neno nakira maana yake ni neno lolote la jinsia ile. Kwa mfano kusema baitun, baitun ni nyumba, lakini unaposema baitun bila kuanza kwa alif na lam, maana yake ni kwamba nyumba yoyote. Neno la pili, baada ya kuona neno baitun, mbele yake kuna neno ambalo limeanza kwa alif na lam, albaitu, albaitu, albaitu. Maana ni ile au tafsiri ni ile ni nyumba, lakini baitun na albaitu tofauti yake kimaana ni kwamba albaitu ni nyumba maalum ambayo pengine inazungumziwa au inakusudiwa, ama ukisema baitun ni nyumba yoyote. Katika maandishi na matamshi, unapoandika jina bila alif na lam lazima ulete tanwini. Tanwini ni dhammataini, lakini inapoingia alif na lam tanwini huwa inaondoka, inakuja dhamma moja. Hiyo ni dhamma, ingekuwa ni fatha au kasra, inakuwa albaitu, albaitu. Lakini tulipoandika bila alif na lam tumeandika baitun, hizi dhamma zimekuwa dhamma mbili, ndio dhammataini. Kwa hiyo baitun, albaitu, kimaandishi na matamshi. Neno la pili ametuletea neno kitabun, ikiwa ni nakira kitabun bila alif na lam, kitabun na alkitabu maarifa kwa alif na lam, alkitabu, hakuna tanwini. Neno la tatu ametuletea neno qalamun, ikiwa ni nakira na maarifa, alkitabu, alqalamu, alqalamu. Neno la nne na la mwisho katika mfano ametuletea neno jamalun, ikiwa ni nakira, maana bila alif na lam. Alipoweka alif na lam ambayo ni maarifa, akasema aljamal, aljamal, aljamal. Hii ni kanuni ya uandikaji wa majina ambayo yanaingia alif na lam na baadhi ya nyakati yanakuwa hayakuingia. Yakiandikwa kwa alif na lam yanaandikwa bila tanwini, na yakiandikwa bila alif na lam yanaandikwa kwa tanwini, kama ambavyo tumeona katika mifano. Maneno haya yameingiza katika sentensi. Sentensi ya kwanza anasema alqalamu maksurun, alqalamu maksuru. Neno la kwanza limeanza kwa alif na lam, alqalamu. Neno la pili halina alif na lam. Kwa hiyo tumeona neno la kwanza alikuingia tanwini, alqalamu. Neno la pili ambalo halina alif na lam limeingia tanwini, alqalamu maksurun. Maana yake tafsiri yake katika lugha ya Kiswahili, kalamu imevunjika. Sentensi ya pili anatuambia albabu maftuhun.
Albabu maftuhun, mlango umefunguliwa au mlango uko wazi. Sehemu ya sentensi ya tatu ametuletea neno alwaladu. Alwaladu ni mtoto wa kiume au mvulana. Alwaladu jalisun, mvulana amekaa. Walmudarrisu waqifun, na mwalimu amesimama. Sentensi inayofuatia anasema alkitabu jadidun. Alkitabu jadidun, kitabu ni kipya. Walqalamu qadimun, na kalamu ni ya zamani. Alhimaru swaghirun. Alhimaru swaghirun, punda ni mdogo. Walhiswanu kabirun, na farasi ni mkubwa. Alkursiyu maksurun, kiti kimevunjika. Almindilu wasikhun. Almindilu wasikhun, almindilu ni kitambaa cha mkononi au leso. Anasema wasikhun ni chafu. Almau baridun. Almau baridun, maji ni ya baridi. Alqamaru. Alqamaru ni mwezi au mbala mwezi. Alqamaru jamilun, mwezi ni mzuri. Albaitu qaribun, nyumba ipo karibu. Walmasjidu baidu, na msikiti uko mbali. Alhajaru thaqilun, jiwe ni zito. Walwaraqu khafifun. Walwaraqu khafifun, waraqu ni karatasi na karatasi ni nyepesi. Allabanu harun, maziwa ni ya moto. Allabanu harun, maziwa ni ya moto. Alqamisu nadhifun. Alqamisu nadhifun, shati au kanzu ni safi. Kufikia hapa anakuwa amemaliza maelezo ya somo. Kinachofuatia ni mazoezi. Tamarinu, mazoezi. Tamarinu ni wingi wa neno tamrinu. Tamarinu ni mazoezi kwa wingi wake. Zoezi la kwanza anasema ikra waktub, soma na kuandika. Maa dhabti, pamoja na kudhibiti. Awakhiril kalimati, mwisho wa maneno. Ikra waktub, soma na kuandika. Maa dhabti, pamoja na kudhibiti. Awakhiril kalimati. Katika zoezi hili ametuletea maneno ambayo hayana shakli, lakini anataka tudhibiti maneno haya. Kudhibiti ni namna gani? Kwa mfano, neno la kwanza ametuletea neno masjidu. Neno masjidu ameliandika bila shakli, halina fatha, kasra wala dhamma, lakini anataka udhibiti. Kudhibiti mwisho ni alama ya mwisho, utasema masjidu au masjidun. Huo ndio udhibiti ambao anakusudia ausikie. Neno la pili ameandika neno almasjidu. Almasjidu ameanza kwa alif na lam. Kwa hiyo anataka ajue utasema almasjidun au almasjidu. Udhibiti unaokusudiwa ni alama za mwisho kati ya tanwini na pasipokuwa na tanwini. Kwa hiyo neno la kwanza ni neno masjidun, la pili ni almasjidu. Almau maun, albaitu babun, qalamun alqalamu, alkalbu kalbun, qamisun, waladun alhajaru, alwaladu himarun, alhimaru, alhiswanu hiswanun. Cha kuzingatia ni kwamba kila panapokuwa na alif na lam basi tanwini inakuwa hakuna. Usiseme kusema almasjidun, hapana, useme almasjidu. Pasipokuwa na alif na lam lazima tanwini isikike, masjidun, kama vile utakavyosema almau kwa alif na lam, lakini inapokuwa alif na lam haipo unasema maun. Hayo ndio makusudio ya zoezi la kwanza. Zoezi la pili anataka uweze kusoma. Iqra waktub, Kusoma pamoja na kuandika. Almaktabu maksurun, meza imevunjika. Almudarrisu jadidun, mwalimu ni mwalimu mpya. Alqamisu wasikhun, shati au kanzu ni chafu. Allabanu baridun, maziwa ni ya baridi. Almasjidu maftuhun, msikiti umefunguliwa. Alhajaru kabirun, jiwe ni kubwa. Allabanu baridun, maziwa ni ya baridi. Walmau harun, na maji ni ya moto. Almuhandisu jalisun, almuhandisu ni injinia, injinia amekaa au muhandisi. Walmudarrisu waqifun, na mwalimu amesimama. Alqamaru baidun, mwezi uko mbali. Almindilu nadhifun, kitambaa cha mkononi au leso ni safi. Kufikia hapa tunakuwa tumemaliza sehemu ya kwanza ya mazoezi ya somo la tatu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kukutana katika sehemu inayofuatia ya mazoezi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.